Hawa. Mazoezi ya Simba usipime ni habari pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ngoma aomba msaada wa Mwashiuya. Yanga Simba yamzuia Okwi kucheza Denmark. Di Maria akaribia kutua Paris Saint-Germain. Aziza, majina ya watu. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Champion umeandika Sterling kuzoa mshahara wa kufuru huko Manchester City. Ni mshahara kiasi gani? Ukipata nakala ya gazeti lako la Champion utaweza kuyafahamu kwa undani. Na kuna habari picha ikimwonyesha mchezaji huyo pia hapa akiwa anauania mpira. Sijui ilikuwa katika mechi gani hii, lakini taarifa zinasema kuwa baada ya star huyo ndo zinaendelea. Huyo ndio Sterling mwenyewe akiwa anacheza. Hili ni gazeti Champion, Aziza, na hizo ndizo habari ambazo zimepewa uzito katika gazeti hilo kwa asubuhi ya leo. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo limeandika Magufuli afunika, awatangazia kiama watendaji wabovu. Habari kamili inapatikana ndani katika ukurasa wa 5. Na habari picha inamuonyesha mgombea mteule huyo kutoka Chama cha Mapinduzi CCM John Pombe Magufuli akihutubia wale watu. Kuna lugha fulani wanatumia waandishi, Aziza, maelfu mamia ya wananchi. Watu wanaangalia kwanza wingi wa wale watu, ndio unasema, usije ukasema mamilioni ya watu wamekusanyika leo. Ni kosa, unadanganya, unapotosha umma.
Yale ni maelfu ya watu.
Umeona? Ni kama kuandika katika maji yako ya kunywa spring water wakati hayatoki kwenye chemchemu, unakuwa unapotosha.
Wamezidi 100 wale.
Unatakiwa ubadilishe hilo neno.
900 wamezidi.
Kwa hiyo watasema ni maelfu, maelfu, akiwa anahutubia maelfu ya wananchi. Na tumeona pia katika taarifa yetu ya habari yeye amesema kwamba anawachukia watendaji wabovu na atadili nao, atafanya nao kazi.
Irene, tumeona tangu uteuzi wake alivyoteuliwa na CCM, tumeona akirindima sana kwenye vichwa vya habari vya magazeti mengi.
Hata katika mitandao ya kijamii watu wanakata zile sehemu ambazo alikuwa wanasema alikuwa Magufuli katika ubora wake, pengine alikuwa amefika pahala anawaambia watu. Nimeiona moja alikuwa kwenye mizani anaanza kuwahoji, wewe uzito ambao inakuwa overweight ni kiasi gani? Wanajibu. Manager kiasi gani? Wanaulizwa, yani kama unafahamu ile kwamba umeshikwa ndani ya 18, kama unajibu kijanja janja, Wanajibu pale.
Kama na wao wanavyo kichwani kama yeye mwenyewe vilivyopo.
Akasema jamani, mwanzo tulikuwa na watu wengi ambao sio rasmi, tumeajiri watu mna degree, wewe una degree ndio, wewe. Sasa kwa nini hii nikae hapa mimi sipo kama mnabisha nibaki hapa? Haya, wafuatilia watu wako, watakuwa wanakula rushwa. Ipo hiyo kwenye mitandao imetembea sana. Sasa kwa kile nafikiri naye amezipata kwamba watu wanamuogopa. Anasema mimi sio mkali, kajibu katika hii.
Unaambiwa tinga tinga likipita linasomba.
Nimeona kwenye taarifa habari. Amesema yeye sio mkali, yeye ni mpole. Ni mbaya mchana na sura nzuri usiku. Na nukuu alichokisema. Lakini yeye anachukia wale watu wasiotenda kazi. Unaweza kumuona mkali pengine kutokana na ujanja ujanja kwenye shughuli.
Ana ukali wake lakini pia ana ucheshi wake. Mimi napenda katika kutoa takwimu zake na ana uchekeshaji.
Aha. Kwa hiyo ni hayo, watu wajipange sawa sawa kama alivyoimba mwanamuziki wa nyimbo za Injili Rose Muhando. Wajipange sawa sawa katika utendaji wa kiujanja ujanja. Unatakiwa uwe unajua nini unafanya kwa mujibu wake yeye. Amesema wale ndo watakao deal nao, wale watendaji wa serikali wabovu.
Ataanza nao hao.
Ataanza nao hao. Mgombea urais Ukawa wiki ijayo ni habari pia katika ukurasa wa 5, imeandikwa katika ukurasa wa mbele. Na hili swala la mgombea wa urais wa Ukawa hawajaweza kumtaja, tumeona wakizungumza pia kwenye taarifa yetu ya habari. James Mbatia amesema kwamba watamtoaje nje mwari wao. Lazima wajipange, usije mara
Kimasomaso mwanangu usimuone. Mwari.
Huenda huyu wanataka kumtoa ikawa surprise, Aziza.
Lakini sasa si ndio wameshaanza kampeni, inabidi wamuoneshe tu mwari lazima aonekane.
Huwezi jua, anaweza akaja mwari akawa new brand, brand new. Igizo jipya kabisa, ama akawa mmoja kati ya wale ambao wamekuwa wakitajwa sana. Zaidi sana magazeti mengi naona wameweka picha ya Profesa Ibrahim Lipumba kutoka chama cha CUF na Dr.
Na Slaa.
Wilbrod Slaa. Kwa hiyo pengine anatoka mmoja kati ya hawa wawili, ama kuna namna nyingine ambao wao wanajua na taratibu zao za kivyama, za kichama, tutaona. Hiyo tunasubiri Ukawa wenyewe waseme. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Nipashe unasema Magufuli kufungua Kagame Cup. Mkwasa amuita Kikwete Taifa Stars ikiivaa Nigeria, na Azam ya msajili nahodha APR. Hizo ni habari katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Nipashe.
Mtanzania Fikra Kinifu kwa Jumatano ya leo, mtazamaji, ukurasa wa mbele limeandika Ukawa waficha mgombea, huenda akatangazwa kesho, vigogo wajipanga kumpokea. Sasa Aziza, ndio maana umeona nimekwambia unaweza kuta wanataka kutupa surprise. Si unaona hapa wanasema wamemficha, wakati mimi namuona pale mmoja Slaa, magazeti mengine yanamuonyesha Freeman na Aikaeli Mbowe, wote hawa huwa wanasimama.
Wote ni viongozi.
Wote ni viongozi hawa. Sasa kwa nini wamemficha hapa? Hilo ndo swali ambalo jibu lake hakuna.
Ameshapatikana lakini jina tu bado hajatangazwa. Tunamngojea rasmi.
Habari picha inaonyesha viongozi hao wa Ukawa, viongozi wa Ukawa kutoka kushoto. Huyo ni katibu mkuu wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa, mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe katikati, na mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia, wakizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam hapo jana. Na kuna nukuu inasema, tulikaa katika kikao kwa muda wa siku mbili na kesho tunaendelea ili kutafuta mwafaka kuwaridhisha wenye chama ambao ni wananchi. Leo ni Ramadhani ya 28. Gazeti hili pia limeandika katika ukurasa wake wa mbele. Na mauaji ya kutisha Mwanza ni habari pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mtanzania, inapatikana ndani katika ukurasa wa 3. Dr. Magufuli, sitamwogopa mtu. Tumeweza kuzungumza katika gazeti lililotangulia, lakini pia umeona katika taarifa yetu ya habari kauli kutoka katika kinywa chake.